Okay, mtazamaji wa Global TV, naitwa Given Mashishanga, lakini kwa siku hii ya leo tumeweza kutembelewa katika ofisi zetu za Global TV pamoja na Paschal Kassian. Huyu ni mshindi wa BSS Bongo Star Search, nazungumzia mwaka 2009. Paschal, wengi wanafahamu habari zake baada ya kupata ajali mwaka jana 2018 Dodoma, alikokuwa ameenda kwa ajili ya shughuli zake za uimbaji, si ndio Paschal? Lakini baada tu ya kwenda kule, basi ya Mungu mengi akawa amepata ajali. Hebu tuelezee ulipoanzia matibabu mpaka sasa. Tuanzie kwenye matibabu mpaka sasa, kwa sababu wengi wanahisi baada tu ya kupata ajali uliweza kuwa vizuri, lakini bado hujawa vizuri kama ambavyo mimi nakuona na umeweza kujikongoja kufika mpaka hapa. Hebu tuanzie hapo.
Ya, nimejitahidi kwa sehemu kubwa kama mwanaume, kwa sababu unapokuwa kama mwanaume kuna wakati ambapo lazima ujikaze, kwa sababu unakuwa huna msaidizi wa kuweza kusaidia sehemu ambapo ulikuwa unapambana kama mwanaume. Japokuwa tunasema kwamba tuna mke, unapokuwa na mke unakuwa na msaidizi, lakini kuna majukumu ambayo kama mwanamke hawezi kuyafanya kabisa. Lakini japokuwa kwa nyakati hizi tulizonazo mwanamke pia ana uwezo wa kufanya majukumu kama mwanaume. Sasa kwa mimi binafsi, kwa upande wa mke wangu hawezi kufanya kwa sababu kutokana na mazingira nilionayo ya kutibiwa, ajali nilionayo, kwa sababu sikuweza hata kuamka kitandani, inatakiwa kujisaidia, kufanya hivi, kila kitu ilikuwa inatakiwa nifanyiwe na mwanamke. Kwa hiyo ilikuwa imembana sana yeye mwenyewe kuweza kutoka hata kwenye shughuli za kujipatia labda pesa ya kula chakula cha ndani. Kwa hiyo nimehangaika mimi mwenyewe kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimejiwekeza mpaka kimeisha. Kwa Watanzania ambao waliokuja nyumbani kunisalimia, kadri siku zinavyokwenda, kwa sababu ugonjwa unapokuwa umekaa muda mrefu sana, siku zote binadamu huwa wanauchukulia sasa ni kawaida. Kwa hiyo ile mwanzo ule mstuko ndio unasukumaga watu, lakini kadri zinavyoenda siku imekuwa ni watu wanapungua. Yaani ina maana hata ile hali ya kupata support sasa kifamilia, labda majukumu ya chakula pale nyumbani, kwa sababu baba ndo nimelala, mama naye ndo hivyo ananiguza, watoto wanasoma ni wadogo sana. Kwa hiyo nimepata changamoto kubwa. Kwa hiyo nimeenda hospitali Muhimbili, nimelazwa pale takribani mwezi mmoja na kitu nikiwa nimelala kitandani pale. Gharama za matibabu za pale Muhimbili kama unavyofahamu, na ugonjwa nilionao huu, ilifikia hatua ikawa ni gharama kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa nimezunguka kwenye hospitali zingine private, kwa sababu hata hapo nilipo niko nyumbani sasa hivi ambapo nimepewa muda wa kuweza kukaa nyumbani kutazamia kupata sasa pesa ya kuweza kunifikisha huko India nikiwa nyumbani pale. Lakini changamoto inayokuja, kuna gharama za madawa ambazo natumia. Natumia gharama nyingi sana kwa sababu na upasuaji wa kibofu ambalo kama wengine huenda hawajaelewa kwamba nilipata tatizo gani. Yaani ina maana kwamba tumbo, katika utumbo ambao ulioko ndani mle, baada ya kupata ajali, maana nilipoanguka nilipasuka kile kibofu. Kwa hiyo kibofu kilipopasuka, kapelekea mpaka upande wa utumbo mdogo ukawa umekatika. Kwa hiyo ulipokatika ule utumbo, na ikafyatuka nyonga ya huku nayo ikafyatuka, na nikavunjika paja upande wa mfupa wa ndani kabisa ukavunjika hapa, ili paja likavunjika, lakini goti pia liliweza kutoka. Kwa hiyo ina maana operation ambazo nilizofanyiwa nikiwa Dodoma nimelazwa baada ya kupata ajali pale Manyoni. Ina maana sasa kuna madawa ambayo natumia ya kupambana na bakteria mbalimbali waliomo katika mwili, hasa labda kukausha vidonda ndani kwa ndani. Ina maana mpaka sasa hivi madawa ambayo nayatumia ni madawa ya gari sana ambayo yanapambana na bakteria. Lakini pia hapa nilipo sasa hivi nimetengenezewa mfumo wa kukojoa kwa haja ndogo, ambapo siwezi kukojoa kama kawaida, ambao natumia cassette, wataalamu nadhani wanaita hivyo, lakini ni mpira ambao mimi nimetobolewa tumboni, ni juu ya kitovu. Yeah.
Pole Paschal.
Asante sana.
Umeweza kutoka nyumbani mpaka kufika hapa Global kwa ajili tu ya kuongea na Watanzania ambao pia wamekuwa pamoja na wewe kwa kipindi chote tangu ambavyo umepata ajali. Hebu tuongee pia kuhusiana na upande wa pili, upande wa serikali, kwa sababu Rais Magufuli amekuwa ni mmoja kati ya marais ambao wamekuwa wakijitoa sana hasa kwa wasanii kama ninyi mnapopata shida au mnapoingia kwenye matatizo kama hivi. Umeshajaribu labda kufuatilia kwa upande huo?
Ya, kwa kweli kutokana na harakati ambazo tulikuwa nazo hapo nyumbani, sikuwa na mtu ambaye angeweza kunisaidia. Kwa kweli tumefanya sana plani nyingi za kuweza kupata msaada wa kwenda kule kwa rais, kuweza kumpelekea hata barua. Lakini mbinu hizo ndio zimedunda. Rais unaweza ukakuta kabisa kweli akisikia tatizo la mtu anaweza akakupa msaada. Nimeona kwenye TV na nini, kwa sababu ndio tulishauriwa mpaka tukaanza kutafuta hizo harakati. Lakini sasa mpaka mtu ukafikie upeleke ile hoji imfikie, inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kuna watu wako hapa mbele ambao wanasimama kutafuta kwa maslahi yao, ndio tunashindwa. Kwa hiyo kuna taasisi moja ambayo inasimamiwa na anaitwa Mwaipaja. Huyu ana taasisi ndogo tu ambayo ameanzisha, ambaye ameona huruma sana kwangu mimi baada ya kuona sina support yoyote ya kwenda kunizungumzia. Yeye ana uelewa mkubwa sana wa mambo ya connection ya serikali. Kwa hiyo amekuja pale nyumbani akanihoji, basi ndio akaanza sasa hivi kunisaidia, kunifungulia kadi ya benki, mambo ya benki na nini, vitu mbalimbali, pamoja na kuniandikia hizo barua kwa ajili sasa ya kuzituma yeye kama taasisi ajaribu kushughulikia kwenda kupeleka hizo barua kwa mkuu wa mkoa Makonda, kwa pamoja na viongozi mbalimbali. Nikionekana hivi huenda ukawa na uzito zaidi, kwa sababu mke wangu pia unapomtuma aende pale kuna kuwa hakuna uzito. Akili ya saikolojia ya binadamu wa leo anaangalia tu kwamba yeye anachotaka ni yule mwanamke, kwa sababu anatumia lile tatizo. Yeah, kumekuwa kuna changamoto. Nimejaribu kwenda huko kwa kutafuta opportunity ya
Okay. Na ukipata nafasi kwamba Rais Magufuli huyu hapa anakusikiliza, ungependa kumwomba nini?
Anisaidie kunitatulia hili swala la afya kwenda huko India kwa ajili ya upasuaji wa kibofu ya
Okay, mpaka sasa bado hujawa vizuri. Na ili Paschal arudi kwenye hali yake ya kawaida, zinatakiwa kama shilingi ngapi?
Ya jinsi ambavyo walivyosema madaktari kutoka kule nchini India, wakasema kwamba milioni 30 tutafanya matibabu, operation ni milioni 15 ambayo operation ya kibofu. Gharama za kulala hospitali zitachukua zile milioni zingine. Lakini hapo kuna nje kidogo na maradhi mle ndani yake, kwa sababu aliniambia kuna kukaa hospitali, kuna kupumzika nje kwenye hoteli, kwa hiyo wakasema kuna zile zitaongezeka ongezeka huko. Kwa hiyo nafikiria kwenye milioni 35 hivi kiujumla. Kwa hiyo mimi nimeamua tu kusema kwamba kwa sababu nilikuwa najaribu kuangalia target ya Watanzania, kweli inaweza ikapatikana hii pesa yote. Ndio maana sometimes nilikuwa naongea basi hata nipate 25 milioni. Kwa kusema kwamba labda kwa vyovyote vile naweza nikawalilia wale kule wakanisaidia, hata kama Watanzania watanichangia wakakomea kidogo, basi naweza nikajaribu kuhangaika kuwaomba tena, kwa sababu nimeshapata kitu ambacho kwa kweli nimejitahidi kufanya kile jinsi walivyokuwa wameniambia wao. Kwa kikubwa hapa nahitaji tu milioni 25 au 30 ifike, tutajaribu kuwalilia pale waweze kutusaidia kwenye hospitali ya Apollo.
Okay. Haya, hivyo ndivyo anavyokuelezea Paschal Kassian. Ni baada tu ya kupata ajali akiwa katika shughuli zake za kawaida, lakini wengi wameridhika na kusahau kwamba bado hali yake haijawa vizuri, bado Paschal anatakiwa kutibiwa. Mfuko wa mkojo bado unao.
Yeah, yani sasa hivi hapa natumia kaseta jinsi ambavyo ilivyo. Baada ya kurudi kliniki juzi wakaniambia kwamba Kassian, mfumo wako unavyoonekana humo ndani, kile kibofu kwa sababu kimeshonwa, maana yake kinahitaji kiendelee kupata mazoezi ya kuadjust ule mkojo kama kawaida mfumo wako ulivyo. Lakini kwa sababu tangu umepata ajali wamekuchomekea kutoka Dodoma, walichomeka ile kaseta ile ndefu ambayo lazima ushikilie hivi yenye mfuko nje. Sasa ile wakaniambia ile kibofu kitaendelea kukosa nguvu, hakitaweza kuwa na ustahimilivu, kitanyauka ndani kwa ndani. Kwa hiyo anza kufanya mazoezi ya kukifunga iwe kama huna tatizo. Wakanipatia kizibo kidogo ambacho ninakitumia. Ningekuwa nimevaa nguo fulani ningekuonyesha hapa.
Lakini wewe nakichomeka hivi, nikifunika hivi, hamna mtu ambaye anaweza kaelewa kama nina tatizo. Lakini ninapofika nyumbani manake lazima sasa nitoe nichomeke pale kwa ajili ya kulala usiku.
Okay.
Yeah.
Lakini majeraha yameshaanza kufunga au uko vipi kwa sasa?
Yeah, majeraha ya ndani ya kibofu kunavyoonyesha mwanzo ilivyokuwa, kwa sababu kulikuwa maumivu ni makali sana. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda kuna changamoto ambayo naiona iliyopo kwa sababu naona kama kuna mchanga unatoka kwenye ule mpira. Wakati napotoa hiki kizibo nikishachomeka kwenda kwenye ule mpira mkubwa wenye mfuko, kwa sababu ile mbele yake kunakuwa na mpira mweupe. Kwa ina maana mkojo unapopita unauona kabisa. Lakini changamoto inayokuja sasa hivi unaona kabisa kuna aina ya mchanga unapita, una mchanga unapita. Kwa hiyo ule mchanga unapopita imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inayoonekana kwangu. Imenitisha na mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza sasa maswali kwamba hiki ni kitu gani ambacho kinachoendelea tena ndani tumbo.
Okay.
Na kuna aina fulani ya uchafu ambao unatoka ni sawasawa kama kuna maji ambayo yamekaa kwenye diaba au kwenye dimbwi muda mrefu, yale uchafu wa chini sasa unakuwa unapita kwenye ule mpira. Kwa hiyo ina maana unapotoka kwenye ule mpira ukianza kutoka ule uchafu, hapo ndipo unaanza kupambana na yale maumivu. Kwa hiyo ina maana unaweza ukakamatwa na maumivu hayo ya kibofu. Yaani naweza nikazungumza kwamba watu wanasema kwamba kuna maumivu ya mtu kujifungua. Sidhani kama kuna maumivu ambayo yanaweza kufananishwa na ya kibofu kukamata. Japokuwa mimi sio mwanamke kwamba nishajisikilizia yale maumivu ya mama mjamzito, lakini kiukweli haya maumivu ambayo nayapitia mimi sio maumivu ya kawaida. Sidhani kama yanaweza kufananishwa na uchungu, kwa sababu kuna wakati ambapo maumivu yakitokea yakikushika ndani ya hata dakika 5, yaani unaweza ukajikuta kama una maumivu umeugua ndani ya miezi hata mitatu.
Pasco, watu wengi wanakufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Najua uko Instagram, uko Facebook, na namba yako pia ambayo unaweza kuitumia kuwasiliana na watu kwa ajili ya kusaidiwa, kwa ajili ya kupata msaada. Watu wanakupataje sasa? Kwa sababu sasa tunafanya kampeni ya kupata pesa kwa ajili ya wewe kurudi kwenye hali yako ya kawaida. Tunazungumzia milioni 35 ambazo zinatakiwa zipatikane kwa kipindi hiki cha miezi hii, tuseme kati ya miezi hii miwili mitatu, ili wewe uende ukatibiwe.
Ndio.
Watu wanakupataje?
Ya kwanza kabisa baba, naweza nikasema unaweza tukatumia njia ya kwenye Instagram, unaweza ukaandika Paschal Kassian, Paschal Kassian, ile Kassian ya Kiingereza unaweza ukaipata pale, ukanifollow pale nipo. Lakini pia ukaandika kwenye Facebook, unaweza ukanipata pia kwa njia hiyo jina Paschal Kassian au Mwinjilisti Paschal Kassian, unaweza ukapata pale ukanifollow pale pia naweza nikakuona. Kwa njia ya simu za kawaida basi unaweza ukatumia namba 0688 19 93 70. Narudia tena ni Airtel 0688 19 93 70. Kwa Voda kwa 0766 99 0766 998 994. Narudia tena Voda ni 0766 998 994.
Hongera kwa hilo. Na nikutie tu moyo kwamba unaenda kuinuka tena.
Asante sana. Amina, amina.
Kama Mungu aliweza kukutoa pale ukapona ukawa mzima, basi bado anataka kukutumia. Na imani na pesa ambazo unazitafuta kwa ajili ya matibabu zitapatikana.
Amina sana. Amina sana.
Endelea tu kusimama kwa Mungu.
Amen, amen.
Okay, huyo ni Paschal Kassian kama ambavyo unamsikia, lakini zaidi bado analia na wewe Mtanzania mwenzake. Unajua Watanzania tunapokutana tunakuwa ni watoto wa familia moja, ni watoto wa baba na mama mmoja. Kwa hiyo tunapokutana katika changamoto na shida kama hizi, basi sio mbaya tukashikana mkono kwa namna yoyote utakavyoweza kubarikiwa. Ametaja namba zake za simu, ametaja mitandao yake ya kijamii ambayo anatumia, unaweza ukamtafuta ukawasiliana naye ukajadili zaidi kuhusiana na masuala mazima ya matibabu yake. Mimi nadhani kufikia hapa ni kuachie wewe mtazamaji wa Global TV, na hivyo tuendelee kushikana mkono na kumsaidia Pascal kwa kile ambacho anakihitaji. Naitwa Given Mashishanga, lakini tu nimshukuru Boy Perfect ambaye ndo anasimamia masuala mazima ya kupiga picha hii hapa hapa Global TV.
Okay, lakini tu nikukumbushe wewe ambaye unatamani elimu bora, unaweza ukafika pale katika chuo cha Kilimanjaro Institute ambacho kipo katikati ya Sinza Mori pamoja na Afrika Sana. Chuo hiki kinatoa elimu nzuri kabisa kwako wewe ambaye unatamani kujifunza zaidi kupitia katika kozi mbalimbali ambazo zinatolewa pale ikiwemo na uandishi wa habari kama ambavyo unaniona mimi hapa. Mambo yote mazuri yanapatikana katika chuo hiko. Ila tu basi tu mimi nikushukuru na kufikia hapa sina la ziada. Stay watch Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsafe.